Kwanza ya juma, Maria Magdalena
na wenzake walikwenda kulitazama kaburi.
Palikuwa tetemeko kubwa la nchi, malaika kashuka toka mbinguni, akatoa jiwe akakalia. Sura yake ilikuwa ni mfano wa umeme,
mavazi yake meupe meupe kama theluji.
Kwa woga walinzi wakatetemeka, malaika kawaambia wale mama, msiogope ninyi, kwani najua
wamtafuta
Yesu
aliyesulubiwa,
hayupo hapa alivyosema. Mpatazame mahali alipolazwa, nanyi nendeni kasi mkawaambie wanafunzi wake. Katika wafu tazama, amefufuka, katangulia kwenda mtakapomwona, ndiko Galilea.
Wakaondoka kutoka kaburini kwa hofu na kwa furaha, furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari hiyo.
Siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena
na wenzake walikwenda kulitazama kaburi.
Palikuwa tetemeko kubwa la nchi, malaika kashuka toka mbinguni, akatoa jiwe akakalia. Sura yake ilikuwa ni mfano wa umeme,
mavazi yake meupe meupe kama theluji.
Kwa woga walinzi wakatetemeka, malaika kawaambia wale mama, msiogope ninyi, kwani najua
wamtafuta
Yesu
aliyesulubiwa,
hayupo hapa alivyosema. Mpatazame mahali alipolazwa, nanyi nendeni kasi mkawaambie wanafunzi wake. Katika wafu tazama, amefufuka, katangulia kwenda mtakapomwona, ndiko Galilea.
Siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena
na wenzake walikwenda kulitazama kaburi.
Palikuwa tetemeko kubwa la nchi, malaika kashuka toka mbinguni, akatoa jiwe akakalia. Sura yake ilikuwa ni mfano wa umeme,
mavazi yake meupe meupe kama theluji.
Kwa woga walinzi wakatetemeka, malaika kawaambia wale mama, msiogope ninyi, kwani najua
wamtafuta
Yesu
aliyesulubiwa,
hayupo hapa alivyosema. Mpatazame mahali alipolazwa, nanyi nendeni kasi mkawaambie wanafunzi wake. Katika wafu tazama, amefufuka, katangulia kwenda mtakakomwona, ndiko Galilea.
Malaika kawaambia wale mama, msiogope ninyi, kwani najua. Malaika kawaambia wale mama, msiogope ninyi, kwani najua.
Wamtafuta
Yesu
aliyesulubiwa,
hayupo hapa alivyosema. Mpatazame mahali alipolazwa,